Kama kuna wengine matajiri wanaoweza wakatusaidia sisi, mlango uwe wazi kutokana na hali ya wingi wa wafanyabiashara ambao kwamba wameathirika. Kwa hiyo mimi ombi langu ni hilo, na wale waliochukua bidhaa za wenzao walioiba, mimi naomba wazirudishe kabla ya dua, wazirudishe. Mkuu wa mkoa unanisikia? Wale waliochukua bidhaa za wenzao basi wafanye walienda kuzihifadhi, mimi naomba wawarudishie, kwa sababu wanakula mali si haki yao. Kwa hiyo mimi oni langu ni hilo.
Mimi kwa ushauri wangu wa serikali, naomba serikali kama serikali itengeneze masoko ya kisasa, sababu yakiwa masoko ya kisasa hata adui hawezi akaingia, kwa sababu sokoni atakuwa kuna mlinzi analinda by the way kuingia na kutoka. Haiwezi katokea msongamano kama huu na kilio kama hiki haitoweza kutokea, kwa sababu tukisema tuhitaji tena mfumo kama huu, kilio na majonzi yatazidi kuendelea, kwa sababu adui bado hatujamgundua adui ni nani, anaweza kuendeleza maisha haya, na kila mtu anapiga hatua. Kuna watu wengine wamekopa mikopo, wanasonga fronti kwa maisha haya kwa sababu wainue elimu ya ndugu zao, ya wanawe na kila kitu na kila kitu. Sasa kwa maana hiyo, mimi kama mimi naomba serikali iendeleze, itengeneze mfumo maalum wa masoko ya kisasa kama wenzetu, ili mradi na sisi tubinafsishe, tuwe na maendeleo yaliyokuwa na maana, iwe parking, iwe sehemu nzuri. Hata ukija wewe una gari yako unahitaji kuchukua bidhaa yote, unapaki pale, umelipia ushuru, unaingia uchukua bidhaa, unatoka, unaondoka. Ipo hivyo. Lakini ukisema hivi vurumai, leo tunamjua adui ni nani? Hakuna. Yaani tutokomeze kitu hicho cha kumgundua adui, hakuna. Tengeneze masoko ya kisasa, tumjue adui yetu ni nani.